Sasa mzigo wetu unaanza hadi katika hii shule kulikuwa kuna huu mti wa ajabu. Sasa sifa za mti huu, yeyote atakayekaa hapa lazima atetemeke. Sasa leo balaa hili lilimkuta huyu msichana, basi mwanaume wake akamgusa pale, ndio afadhali yake unaambiwa. Sasa baadaye kuna msichana mwingine akapita, kufika katika ule mti akaanza kutetemeka tena. Basi rafiki yake alipofika pale akamgusa, ndio akawa sawa. Sasa katika huu mti kuna huyu mzimu ambaye amevaa naye uniform za shule. Sasa inaonekana kwa kuna janga kubwa ambalo limemkuta. Huu mzimu unaitwa Suki. Sasa ni janga gani lililomkuta mpaka kaamua kuja kiaina ya mzimu ili mradi afanye matukio haya? Basi karibu katika huu mzigo wetu ambao unaitwa Lost Soul, ambao utakaletwa na lugha ya Kiswahili hapa na story yako Seifmastory. Ngoja kwanza tuanze tujue mkasa mzima ulikuwaje. Sasa mzigo wetu unaonesha kwa huyu mwamba ambaye anaitwa X. Leo alitoka hapa ofisini kuiba maswali ya mtihani. Sasa akafumwa na huyu msichana anaitwa Betty. Alipomfuma pale akaanza kumsema sana X, lakini mwisho wa siku akamwambia tu kuwa ili mradi nisikusemee, nipe hayo maswali na mimi nikakae nayo. Sasa wakati anampa kulikuwa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Mr. Nick ambaye ni mwalimu wa hii shule, akawafuma pale. Basi akawaita wakaenda. Ehe, nyinyi mlikuwa mnafanya nini pale? Basi akawa anajaribu kujitetea, lakini akaliona lile faili akalichukua na kutazama kuwa ni majibu ya mtihani. Basi alivyoliona lile faili na kutazama kuwa ni majibu ya mtihani, basi itabidi awape adhabu. Akaondoka nao, lakini akawapa adhabu kubwa ambayo itabidi wakaokote uchafu na nini. Basi wakaanza kuokota uchafu, lakini Bibi Betty alama zake zote zilikuwa kwa X. Kwa sababu gani? Yeye alimsababisha kufanya majambo kama yale. Sasa baada ya muda kidogo, Bibi Betty akawa anasikia sauti za ajabu kutoka kwenye ule mti, akaanza kufuata pale pale, lakini X akamwahi na kumchukua kumwambia kuwa internet na Mr. Nick itabidi tuondoke. Sasa akiwa anataka kuondoka, sauti zikawa zinamuita tena hadi katika ule mti. Hamu hii bwana, hakukuwa na mtu pembeni yake ya kumshtua. Basi akafika hadi katika ule mti na vitu vya ajabu vikawa vinamuingia mwilini mwake. Da, ni noma sana imazee. Sasa ni vitu gani vilivyomuingia Bibi Betty katika huu mwili wake? Mimi na yeye hatujui. Sasa baada ya muda kidogo X akafika pale, akamshtua na nini, akaambia tu kuwa Mr. Nick katuambia itabidi tuondoke nyumbani na kesho itabidi tukaripoti kwake kuendelea na adhabu zetu. Basi sawa. Basi Bibi Betty alipofika nyumbani, mamake akamuuliza kuwa mbona mwanangu kama leo hauko sawa? Hamna mama, niko sawa. Akaingia zake ndani. Lakini mama mtu akasema ah, huyu mwanangu hayupo sawa kabisa. Lakini na yeye inaweza labda siku zake za period na nini. Hasa baada ya bibi yetu kuingia ndani, akawa anawaza kile kitu ambacho kimemtokea kule shuleni. Akawa anafikiria hivi ni kitu gani ambacho kimenikuta mimi, mbona sijielewi? Akiwa katika kioo akashangaa kitu cha ajabu nyuma yake, akapiga kelele mule mule. Mamake akaingia zake ndani. Kuingia ndani, mamake akatabidi ambembeleze na nini na amlaze pale chini. Ni noma sana hii mazee. Sasa kesho yake pale katika ule mti Bibi Betty alienda pale na kuanza kuutazama. Sasa marafiki zake wakaanza kumfuata pale na nini na kumuuliza vipi, mbona umekuja hapa? Hamna, nimekuja tu hapa, nilikuwa napenda sana kuangalia huu mti. Ah. Sasa huku pembeni kulikuwa kuna huyu mbabe wa shule anamuonea huyu jamaa. Sasa pale pale bwana X akafika na kuanza kusuluhisha ule gomvi, lakini kesi ikamia kwake. Sasa akiwa anaendelea kumsukuma X, Bibi Betty akawa analiona lile tukio. Basi akawa anatoa zile nguvu zake za ajabu na kumsukuma huyu mwamba. Sasa mwamba akawa anadhani anasukumwa na X, lakini kumbe ni Bibi Betty ambaye anamsukuma. Akijaribu kumfuata tena, Bibi Betty akatoa nguvu zake za ajabu tena na kumsukuma. Awamu hii ilikopo ni pigo zito sana. Basi wote wakaanza kumlaumu X, lakini X haji chochote. Sasa Bibi Betty akakimbia hadi mahali na kuanza kujilaumu kwa yeye ndio alifanya lile tukio. Basi akawa anajilaumu sana. Lakini huyu rafiki yake ambaye anaitwa Dala akamfuata na kumwambia, mshika begi lako ili tuondoke. Hivi ni nini kilichomkuta? Inaonekana kama amepata ugonjwa wa koma, hivyo basi atakuwa sawa. Da, ni noma sana mazee. Sasa yuko nyumbani, mama yake alipata habari ya lile tukio ambalo limetokea kule shuleni kwao. Basi aliporudi binti yake akaanza kumuuliza, hivi ni kitu gani ambacho kimemkuta yule mwamba? Ah, mimi sijui mama. Haujui? Lakini wewe ulikuwepo shule? Ndio, lakini mimi sijui. Sasa baada ya kumbembeleza sana amwambie, Bibi Betty akatoa sauti fulani hivi kubwa. Pale pale bwana TV kapasuka. Mama akawa anashangaa, hivi ni kitu gani? Sasa baada ya Bibi Betty kuingia ndani akawa anazunguka na nini aelewe kinachomtokea hata yeye pia. Sasa katika ndoto ndipo akaja yule mzimu ambao unaitwa Suki na kuanza kumueleza kila kitu. Lakini Bibi Betty alikuwa hataki kabisa kile kitu ambacho kinaendelea kwa yule mzimu pamoja na yeye. Sasa pale pale bwana mamake akawa anaingia mle ndani na kumshangaa mwanae yupo katika hali kama ile. Inabidi achukue simu na kumpigia rafiki yake Dala aje pale nyumbani amsaidie kitu gani ambacho atafanya kwa huyu binti yake. Sasa baada ya kuingia pale Dala akamwita. Bibi Betty akitaka kutoka anashangaa Dala akajisukumiza nyuma na mlango umefungwa. Pale pale bwana Suki anamuita tena katika ndoto na kuanza kumwambia tu kuwa itabidi ufanye kile kitu ambacho mimi nakihitaji na usipofanya nitakufanya kitu kibaya. Basi akaanza kumkaba pale na nini, mwisho wa siku akamwachia. Sasa akina Dala walipopata upenyo wa kuingia mle ndani wakamkuta Bibi Betty yupo katika hali fulani hivi mbaya na ya shida sana. Sasa baada ya vile bwana wakamwita mchungaji ili mradi apate kumwombea dua Betty ili mradi hali yake iwe sawa. Sasa yule mchungaji alivyokuja pale na nini akamwombea dua nyingi, mwisho wa siku bwana Bibi Betty akapata fahamu akafumuka. Basi huwa alisikia furaha sana kwa sababu hali ya Bibi Betty ilikuwa nzuri. Sasa baadaye bwana akaenda zake shule. Kufika shule lile Hex alikuwa amekaa tu hapa, Betty akaja pale. Ehe, vipi inaendeleaje hali ya yule mgonjwa kule hospitali? Ah, kiukweli hali yake inaendelea vizuri, lakini si unajua kama mimi sijafanya ile tukio. Eh, ndio mimi naelewa bwana, wewe hujafanya wala nini, bali ni yeye mwenyewe tu. Ah, basi sawa kama unaelewa. Sasa baada Baadaye bwana darasani yupo na Dala pale anapiga story. Ehe, vipi sasa hivi na mpango wa kubadilisha lile kanisa la kusalia. Kwa sababu gani? Ah, yule mchungaji bwana anaonekana kama ni fake. Sasa pale pale bwana akaja huyu msichana. Msichana huyu bwana kakake ni yule aliyepata ugonjwa wa koma ambaye yupo hospitali. Alipofika pale akamkuta Dala amekaa katika siti yake. Wewe alokutuma ukae katika siti yangu ni nani? Sawa ndio nimekaa, lakini nakuomba samahani, natoka, naomba ukae. Amna bwana, sitaki na sitaki tena ukae katika siti yangu. Juu unanielewa? Sasa ile mizozo bwana kwamba ex akawa anafika pale akamshangaa Bibi Beti katoa macho mekundu na yule msichana pale pale kadondoka. Sasa bwana kile kitendo Beti alikuwa ameona kama ex kamuona, basi Beti akaamua kutoka zake tu pale, ex anamfuata. Ehe, njoo hapa. Ex, sitaki unifuate, mbona unanifuata? La, hutaki nikufuate? Basi nitaenda kusema kila kitu kwa wewe ndio unasababisha matatizo yote. Ili ataenda kuondoka tu unaambiwa. Bibi Beti mzimu wa Suki ukamuingia, akamfuata pale akampiga mikwala ya kutosha unaambiwa. Ah, mwamba akaamua uache umbea tu, asiseme kwa mtu yoyote. Baadaye bwana akamwachia kala zake chini. Sasa baada ya muda kidogo lile Hex akaamua hii hali bwana itabidi huyu mshikaji tumfanyaje, tumbembeleze na tukae naye sawa, kwa sababu hali hata yeye mwenyewe haielewi. Basi wakawa wanamfariji na nini kila muda kila wakati wanakuwa naye sawa, asipokuwa karibu na Dala basi atakuwa karibu na Lil Hex. Sasa alipofika nyumbani huku akaja kwa mamake na nini akamwambia, ehe, vipi mwanangu, ile hali yako ishakuisha tayari? Eh, ndio mama, sasa hivi najisikia fresh kabisa, hali yangu ishaisha. Ah, basi sawa, ingia ndani. Akaingiza ndani. Sasa kuingia ndani tu Suki akamfuata, anaanza kumwambia sasa, sasa leo nitabidi nianze kukupa majukumu rasmi ya kufanya. Ehe, ni majukumu gani ambayo unataka kunipa? Unaona pale shuleni kwenu yule unemuona mwalimu wako sio mwalimu wako, yule ni katili na anafanya mambo mabaya. Sasa kabla hajamalizia kuongea, mama mtu anaingia ndani, anamshangaa mwalimu katika hali ile ya kulala pale. Sasa akawa anamuamsha pale na nini, lakini Bibi Beti aamki. Sasa huku katika ndoto bwana Suki alikuwa anamlazimisha kuwa inatabidi yule mwalimu umuue. Sasa Bibi Beti akawa anakataa. Basi pale pale bwana akachukua jukumu la kumcontrol ili mradi amkabe mama yake. Basi akawa anamkaba tu pale mama yake. Basi Bibi Beti akaamua tu akubali ili mradi hali ile kwa mama yake ipate kumuisha. Sasa baadaye bwana akamleta daktari na nini aje kuangalia katika hali ya mama yake. Mama yake aliulizwa hivi kani kuna shida yoyote, lakini mama akaficha kwa sababu unajua mtoto ni mtoto, huwezi kumchongea mtoto kwa chombo chochote kile cha sheria. Basi akaficha na nini akasema kuwa hali yangu itakuwa sawa, lakini Bibi Beti akifika tu pale mama yake anaingia kama anaoga hivi, mama usiniogope, hata mimi mwenyewe sipendi kuwa katika hali kama hii, lakini binti yangu kosa ulilofanya ni kuwa mmenidanganya. Ungeniambia ukweli kani ungepata nini? Mimi ndo mzazi wako, jambo lolote baya linokuta wewe itabidi mimi niambie ukweli. Sawa mama, lakini sasa hivi naona kama ni taliweza hivi kulimudu. Ah, basi sawa mwanangu, lakini usije ukafanya tena vitu kama hivyo. Sasa bwana itabidi baadaye shuleni akawahadisia marafiki zake. Basi akawahadisia marafiki zake kila kitu kilichotokea. Da, ni noma sana mazee. Lakini marafiki zake bwana hawakumtupa. Sasa yule Mr. Nick bwana alivyopita akawaona, akaamua awafuate tena. Haya nyie njoeni, wakaenda kujificha zao pale. Sasa wakati amekaa amejificha, Mr. Nick anachungulia, lakini Bibi Beti pale pale bwana mzimu wa Suki ukamwingia ukawa unamfuata Mr. Nick. Sasa ulipokuwa unafuata Mr. Nick kama kuna kitu cha ajabu ambacho anataka kukifanya, basi Lil Hex pale akaita katika sikio lake, Suki ndio salama yake, unaambiwa. Ah, nyinyi ondokeni. Sasa baadaye bwana wakarudi zao nyumbani. Ehe, vipi ex, uliwezaje kumfanya atulie kwa wakati ule? Ah, niliona katika mti kuna jina la Suki liliandikwa na mimi nikaamua tu kumuita Suki. Ah, basi tushapata suluhisho moja la kumtuliza. Basi sijui lingine tutalipataje? Ah, tutapata tu siku zinavyozidi kwenda. Basi baadaye bwana wakafika hadi nyumbani kwa kina Beti na nini, ili mradi aje kuongea na mama kina Beti kuwa wao watakopo wanamhudumiwa kipindi yeye hayupo, ili mradi asije akasababisha yote mabala. Basi mama kina Beti akakubali, akasema basi sawa, mimi na appreciate kwa jambo mnalolifanya, mimi nalipenda. Ehe, na ile TV wewe ndio ulipasua? Ah, sio mimi. Ah, bwana hamna shida. Haya basi nikopo naomba unielekeze basi sehemu ya bafu niende chooni kidogo nikajisaidie. Basi alivyomuelekeza baadaye kutoka, anashangaa Bibi Beti amuone. Ah, sasa akaamua kwenda kwa kina Dala. Ehe, vipi Beti umemuona huko kwenu? Amna, Beti nilikuacha naye wewe. Ah, sasa unavyoona atakuwa wapi? Labda atakuwa shule. Basi twende shule. Wakaenda zao shule na nini. Sasa huko shule bwana Mr. Nick kama kaida yake wanafunzi yeye ndo anafanya nao vitu bwana. Da, ni noma sana mazee. Sasa leo wakati anaondoka Bibi Beti akafika pale. Kufika akamsukumiza kwanza. Ehe, wewe samahani, nakuomba tafadhali usinifanyie hivyo. Ah, bado hujanijua. Ah, wewe ni Suki. Eh, sasa huyu mwamba bwana alikuwa anasema kuwa mimi sijakufanyia tukio baya, lile tukio mimi sijashiriki kabisa. Ah, unajiona kama hujashiriki, lakini mimi ndo nakujua wewe, unaambiwa na leo sitokuacha salama. Basi akamuinua pale kwa macho yake na nini, akamtupa chini. Pale pale bwana Mr. Nick akafariki na mzimu wa Suki pale pale unatoka, na wamba wanakuja nyuma pale wanakuta kuwa kuna tukio la mauaji limefanyika. Da, ni noma sana mazee. Sasa inabidi wamchukue bwana wamtoe katika ile eneo kwa sababu anaweza akapata kesi mbaya sana ya mauaji, na kama unavyojua kesi ya mauaji dawa yake wanaijua wao, sheria zao za Nigeria. Sasa hii bwana ndio inakupa mwisho wa episode yetu ya kwanza. Episode ya pili inakuja, ipo njiani. Basi nakuomba bonyeza kialama cha kusubscribe, like, comment na kushare. Mzigo wetu huu unaitwa Lost Soul, unaletwa na lugha ya Kiswahili hapa na story lako Seif Mastory. Bye.
Wake up to the